Liverpool. Liverpool, Sheffield United, Sheffield walipoteza nafasi kabisa nyingi zaidi. Crystal Palace walipigwa ama walishinda katikati ya wiki, sijajua, tutakuwa kwa matokeo. Liverpool Crystal Palace.
Angalia Jurgen Klopp anataka kupanda kule juu.
Aha.
Sahii ako nafasi ya pili na anapiga na Crystal Palace. Hapa kiukweli, kama unawekeza, cheza na Liverpool kichwa.
Over two point ngapi?
Unajaribu kusema Liverpool watafunga nyingi ama itakuwa ni mechi ya kufungana? Liverpool wanafunga, Crystal anarudisha.
Kama ile comebacks.
Cheza basi na Chijie. Jiji itakuwa
Manake ukiangalia Liverpool wako na alama 34, kwa upande wao Crystal Palace wako nambari 14 na alama 16. Mechi kali.
kali sana. Tembea tuna Liverpool kichwa.
Liverpool kichwa. Jeremy, turudi pale pale, usitukimbiza sana, tunajua uko top of the table, ni mwelekezi wetu. Brighton Burnley, Brighton walipigwa na Brentford weekend iliyopita. Brentford wako nambari 11 na alama 19, Brighton wako nambari ya 8 na alama 25. Wako na Burnley, Burnley bado wanasuasua bana ligi kuu nchini Uingereza. Vincent Kompany hajamakinika nini?
Haijamwendea vizuri, lakini ukiangalia Brighton wako vizuri.
Na wako nyumbani.
Wako nyumbani. Kivyangu mimi nitatembea na Brighton.
Brighton kama 2 point
Unaweka 2.5 hiyo tu. Hii ni ile ya kufungana.
2.5 itafanya kazi. Manchester United Bournemouth. Je, Manchester United ndio waliamka na Chelsea. Bournemouth si vile vile, hata kama ingawaje Bournemouth wako nafasi ya 15 na alama 16.
Sasa shida kubwa ya Manchester United, wametoka kumfunga Chelsea, Bournemouth watawahangaisha.
Na magoli
Magoli hapa kiukweli mimi kivyangu mimi ki Arsenal nitatembea na Bournemouth, lakini nikitoa ushabiki sasa Manchester hata kama watahangaishwa watashinda labda 2-1.
na kishabiki Na kianalyst sasa
Ndio sasa nimekuambia watashinda 2-1.
watashinda 2-1.
Lakini kiushabiki na kiuarsenali ambao uko ndani yangu, Bournemouth.
Arsenal Sheffield United Brentford baada ya kumhangaisha mwana Liverpool.
Angalia Brentford ni nyuki, wakiamua kutoka na wewe mbio
Na maana walishinda na Mbeumo huenda asicheze kutokana na majeraha yanayopata, lakini kuna jamaa fulani hivi yule Mwafrika ana kazi, anapiga kazi safi, atachukua nafasi yake Mbeumo.
hayupo. Hapa Sheffield ukiangalia, tuambiane ukweli, watashuka.
Watashuka. Maana kusema watashuka, wako nambari 20, wanavuta mkia na alama 5.
Hapa watashuka.
Watashuka.
Tuambiane tu ukweli. Hapa tembea na Brentford.
Brentford. Wolves Nottingham Forest. Nottingham Forest walianza na kishindo wakapiga Chelsea mechi za kwanza kwanza wakakuwa huko juu. Kwa sasa wako nambari 16 na alama 13.
Na Wolves wanashikilia nafasi ya ngapi?
Na Wolves kwa wanashikilia nafasi ya 13 na alama 18.
Hapo tembea tu na Wolves.
Wolves, tutembee na Wolves.
Wanarudi tu kufanya mambo makuu.
Mechi itakayo inapiga ni wana Arsenal yenyewe na Aston Villa. Aston Villa si wachache vile vile. Ligi kuu na vile walihangaisha Man City, lakini ni kawaida ya Aston Villa dhidi ya City. Arsenal play vile vile mechi ambayo iliyopita dhidi ya Wolves mliweza kufanya nini? Mliweza kushinda kibahati dakika za mwisho. Mwelekezi wangu anasema kwamba Aston Villa wako na 14 wins in a back to back. Home wins na mko kwao. Mko kwao ama mko Emirates? Mko mnaenda Villa Park.
Tuko ugenini, tuko ugenini.
Mko ugenini, hapo ndo watu walipigwa brother.
Sasa angalia katikati ya wiki.
Na rekodi yako na rekodi yao vile na iko sahihi, wameshinda mara 14 back to back bro.
Katikati ya wiki huyu kocha wa Aston Villa Unai Emery aliwahi kuwa kocha wa Arsenal. Anajua Arsenal wanachezaje. Alafu tulikuwa tumemtegemea sana tushikie Manchester City, akafanya hivyo hivyo.
Na akafanya vivyo hivyo mko nataka.
Alafu hata ukiangalia kwa mitandao kuna picha ambayo imetrend sana, ndovu iko juu anasema ni Arsenal, alafu chini yake kuna Simba wanasema ni Aston Villa ambao wameshika Man City.
Aston Villa.
Lakini ukiangalia Aston Villa na Arsenal ni mechi ngumu, hata kama Arsenal ni vinara. Tuko na pointi 36 tunaongoza hapa.
Yeah, kabisa. Aston Villa wako nambari ya 3. Je, unafikiria pia ni part of contender na EPL?
Wameshikilia tu, watashuka.
Kama nyinyi. So nyinyi wote wameshikilia.
Sisi hata tukishuka tutakuja namba 2. Hao watashuka hata wataenda Champions League.
Watashuka. Safi kabisa. Mechi ambazo zitapigwa kwa haraka haraka weekend hii. Mwelekezo wangu Jeremy, usikuwe mwenye wivu bana, hata kama mko top of the table, leta tu mechi zingine. Everton Chelsea.
Hapa kiukweli kitumbua kitaingia mchanga kwa Chelsea. Angalia Everton walinyang'anya pointi. Chelsea wametoka kupigwa na Manchester. Alafu pia Everton wanataka kurudisha hizo pointi zao. Kiukweli Chelsea bado mnasuasua. Everton kichwa.
Unapozungumza hivyo, mbona watu wengi wanauliza mashabiki wa Chelsea? Mara kwa mara tunamwona Christopher Nkunku anapiga mazoezi. Hiyo mtoka kuona sasa hivi wakifanya mazoezi, Christopher Nkunku anafanya mazoezi. Hivi mbona Chelsea wa mchezaji Christopher Nkunku?
Labda kocha Pochettino mwenyewe anaona Nkunku aingiani na mfumo wake wa kucheza. Unajua wewe kishabiki unasema mbona amweki, na kocha mafikira yake anasema Labda muda wake wa kucheza hujafika.
Sasa tutarajie nini sasa? Maana yake tunapigwa pigwa tu.
Mmezoea.
Fulham West Ham. West Ham si wachache bro, no walifanya Tottenham.
West Ham, sisi Arsenal tunawapongeza Aston Villa, tukapongeza West Ham.
Maanake wako nambari wako nambari ya 9 na alama 24.
Hapa kivingine vingine bado hii ni mechi ya mabao.
Mechi ya mabao. Fulham wako nambari 12 na alama 18.
Fulham bado hakuna kenye watafanya, lakini ni mechi ya mabao.
Mechi ya mabao. Luton Manchester City.
Sasa City wataangushia huyu Luton vibaya. Luton watahangaika, City wametoka kufungwa. Sasa hii ndio hilo naweka under 4.5, yatafungwa mengi.
Yataingia. Maanake nilikuwa naongea na mashabiki wa Man City, wanasema ile makasiriko yote tunakuja hapa hivi.
Yataingia kuingia. Wanayaleta hapa kwa Luton.
Haya. Rodri acheze, nasikia mwelekezo wangu anasema Rodri achezi.
Chelsea wako na kwa mradi si Chelsea.
Anacheza ama anachezi Jeremy, maanake usinidanganye.
Manchester City,
Acheze kama Rodri achezi, De Bruyne hayuko. Kwa hivyo si nafasi ya Rodri. Stones ndio mchezaji akicheza Stones, anacheza. Hapa kiungo cha kati na holding midfielder itakuwaje?
Ukiangalia Man City wako sawa, wako na kila jembe. Na Pep Guardiola ni mtu ambaye anajua huyu nitamweka hapa, huyu nitamweka kwa bench, alafu ataingia baadaye. Kovacic si yupo?
Yuko?
Ataingia hiyo nafasi hapo katikati, na alitoka Chelsea.
So kama tutarajie magoli.
Hapa ni mabao. Luton na hawana chao hapa.
Hawana chao.
Ni wakubali tu.
Tottenham Newcastle. Newcastle walipigwa na Everton au wakapigwa na West Ham.
Wamekutana.
Wamekutana.
Wote wametoka kupigwa.
Everton sasa Tottenham wameshuka kutoka number 1 mpaka number 5, 27 points. Newcastle wako nambari ya 7 na alama 26.
Hapa kivyangu mimi Tottenham ni kama walikuwa tu wameshikilia, ndio wanarudi nafasi yao.
Pala.
Newcastle unajua hata msimu jana walikuwa vizuri, hata sasa hivi wako ligi ya mabingwa barani Ulaya, Champions League.
Wenda wakatoka bro.
Na safari hii bado wanataka waingie. Mimi nitatembea na Newcastle.
Newcastle United. Safi kabisa. Hivi wewe kwa surprise, ni timu gani imekupatia surprise ligi kuu nchini Uingereza?
Aston Villa.
Imekupatia surprise ya ajabu.
Kabisa.
Mbona useme hivyo?
Mimi kuangalia kupiga Man City waling'ang'ana, haikuwa rahisi.
So hiyo ni surprise Tukimaliza show kwenye funuzo wa mwisho barani Ulaya.
sana.